Kwa majina ni Benjamin. Nimezaliwa na ndugu yangu mlevi sana sana kupindukia.
Vipi?
Poa poa.
Mbona kama umelewa asubuhi hivi?
Acha zako, wewe unaniambia kitu gani sasa?
Hivi
Sema sema sema.
sasa maisha ndo haya. Hivi unajua unanipea wakati mgumu sana.
Maisha ni haya bro, keti chini.
Mtoto wangu. Yaani mtu unaamka kulewa asubuhi.
Aliaje mzee? Inakuaje?
Eh, mimi nikusaidia bro.
Eh?
Halafu
Na kwani unavaaje siku hizi?
man, bro man, mimi unajua hata nikupea shida zangu bro man. Maisha man ni ngumu man.
Ka economy ka Ruto imewapeleka mbaya.
Eh, bro, kiwache tu.
Inakuaje?
Naongea tu so man. Mimi niko fiti tu. Labda unajua wewe ulihamia wapi bro siku hizi? Mimi hata sikucheki man na mabro
Buda nakwambia unajua kila kitu inakuanga ni kubonga mzee. Si tutulie hapa kiasi hivi.
Nitakasiri bro.
Inakuaje sasa? Eh? Mbona unavalia hizi nguo?
Man, najua man maisha mimi napitia siku hizi.
Unajitesa bure mzee.
Usikie man, bro yangu ni mlevi man.
Uko na akili mzee, usikiangi akili ni si vyombo za wageni uope kutumia mzee. Unachangamka jo kwani?
Lakini hata unajua hata leo morning bro niliamka tu kupigiwa simu tu na boy wangu sijui ametafuta kazi bro. Alafu tena man nikiamka tu ya bro yangu ni mlevi man, mlevi kila siku man. Ukijua man, unajua mimi toka tumalize chuo man, mimi sina wazazi bro. Budangu alikosana na madhe. Mimi sijui madhe akaenda kwao sijui akatuacha bro. Mzee na yeye man alienda mjini bro. Mi ukinicheki man hata ninasikia niko na stress nyingi nyingi sana.
Na mbona usiingaingie huko hivi hivi?
Sasa kuingia ingia wapi bro na sina connection man.
Unajichanua yani.
Unajua labda unipe connection man.
Hai. Connection ya nini sasa? Nikusaidiaje yani?
Hey bro nipe siri man. Ulifauluaje man?
Sasa mimi nikikwambia vile niko unacheki kama sasa atulia mzee.
Hata nikikuangalia man. Masimu man. Hebu. Alafu naweza piga selfie man.
Eh?
Yeah.
Kasema hivi wewe unanikumbuka hivi.
Yeah man.
Lakini si uende ununue yako mzee. Acha nikwambie sasa. Unaona mimi tulimaliza shule mzee.
Yeah man, nakumbuka man hiyo wakati bro man. Lakini man maisha tu ilienda tu kombo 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 kombo.
Mimi
Nimejaribu tu kung'ang'ana bro.
unajua mzee nilikaa tu huku ushago mimi nikaona ai. Hapana. Eh? Nikaona tu acha niingie ingie ingie unaona?
Yeah.
Sasa mzee nikaenda place fulani nikapata mtu yani anaweza kusaidia kunisaidia saidia.
Kiaje akakusponsor ama?
Hapana. Nilienda hapo tu akanichanua we nikaanza kupata mado. Hmm?
Kiaje?
Yaani unatembelea mtaalamu fulani unacheki. Unachanua mzee, si kukaa tu shako hivi. Akili mzee. Unatumia akili si kukaa tu hivi hivi. Unaenda tu kwake unamtembelea matatizo. Unasema matatizo yako mzee, anakusaidia.
Lakini hiyo nayo bro, si unaona lazima tu man, lazima tu utoe sadaka, kafara tu. Hiyo ndo wanaitisanga lazima man.
Kafara hiyo ni kawaida kama unaendanga church na sadaka. Mbona ukose kutoa kitu huko?
Eh, lakini hiyo bro ni ngumu man. Ah ah.
Kiaje sasa?
Bro, unajua tu man, mimi nimeokoka bro na siwezi fanya vitu kama hizo.
Sasa wewe na uokovu wako utashinda tu hapo ukiangalia hizi manguo mzee.
Sawa bro, wewe tuchekiane. Mimi hata nilikuwa naisha place fulani.
Eh.
Sawa, tutachekiana baadaye.
Ni safi basi, haina noma. Kitaa ingine juu.
Ah, wazi. Ah, sawa.
Wazi.
Kwa kweli nimechanganyikiwa sana. Hivi inawezekana akawa anajihusisha na mambo ya kishirikina kweli?
Lakini amebadilika. Wacha nimfuate, anaweza kasaidia.